Vyama vya ushirika mkoani Geita vimetakiwa kuanza kutumia mifumo ya TEHAMA katika utoaji wa huduma ili kuimarisha usalama wa taarifa za. Wito huo umetolewa na Venus Chandika kwa niaba ya mrajisi wa vyama vya ushirika mkoa wa Geita katika mkutano mkuu wa 16 wa SACCOS ya walimu uliofanyika wilayani Chato.
Kingine jamani, tumeagizwa, ni maelekezo pia ya mrajisi, vyama vyote vinatakiwa viwe vijiendeshe kidijitali, sawa? TEHAMA, mnatakiwa muwe mna mfumo wa TEHAMA. Mtu anakuja mpaka ofisini kupata taarifa zake za kisako, si ndio? Lakini mtakapokuwa na TEHAMA hamna haja ya kuja ofisini. Unaweza ukaingia ukiwa kule kule kwa Mbambango kule, ukaingia na nini kwenye simu yako ukaona taarifa zako zote, ukaona hizo na ngapi, umekopa mkopo kiasi gani, umerejesha kiasi gani. Kwa hiyo tumeagizwa tuwe na mfumo wa nini wa TEHAMA ambao utakuja kuunganishwa na hizi mifumo ya kiserikali kama huu wa kwetu wa MUVU ambao tunausema sasa hivi. Kwa hiyo bodi na sijaona, ningekuwa tumeona taarifa yenu mapema tungewashauri ili muweke, muwaombe muweke huo mfumo wa nini wa TEHAMA. Ni maagizo na ni lazima tufanye.
Katika mkutano huo, mwenyekiti wa SACCOS ya walimu wilayani Chato, Petro Rwegasila, amesema matumizi ya mifumo ya TEHAMA hayaepukiki na ni muhimu kutokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia.
Kwa leo tulikuwa na mkutano mkuu wa chama ambao tumeufanya leo, na chama chetu kinakuwa kadi ulivyoona watu wanavyoongea, wanavyozungumzia chama chao na nini, watu wanakuwa na hamu ya kuwa na chama chao. Lakini chama hiki kinatakiwa kiwe na mambo mbalimbali ambayo ili tuweze kuendelea mbele zaidi. Saa hizi tunahamasishwa kuhusu mambo ya mifumo. Chama chetu kimeshaanza kuingia kwenye mfumo wa Muvu ambao tayari tunaanza kuingiza wanachama, lakini tuna TEHAMA ili kuingiza taarifa za wanachama wote wa Chato Teachers SACCOS, ili baadaye taarifa hizi, mifumo hii ina faida sana, sababu mwanachama akishaingia kwenye mfumo huo hahitaji kuja ofisini kufanya shughuli za mikopo. Mikopo ataombea nyumbani, huku anakuja kudhibitisha tu, lakini anaweza kaona mahitaji yote ya chama na huduma zote za chama ambazo zinafanyika katika chama chake. Kwa hiyo mifumo hii ni muhimu sana, na kwa wanachama wetu tunawahamasisha sana ili tuweze kuingia kwenye chama mwaka 2025 tutakuwa tuna uhakika kwamba tunaweza tumeingia kwenye mifumo, hata kama sio wanachama wote, lakini baadhi wao wameingia kwenye wanachama kwa sababu ya faida zake hizo. Lakini sio hilo tu kwa wanachama kuona kwamba labda taarifa zao, wanaweza kaona taarifa za chama kabisa kwamba mwaka huu tuna faida hii, mwaka huu tuna mtaji huu, mwaka huu tuna mali ambazo ni za chama kiasi fulani, maana vyote vitakuwa kwenye mfumo.
Kwa upande wao, baadhi ya wanachama wa SACCOS hiyo wanaeleza namna mifumo ya TEHAMA itakavyoweza kurahisisha shughuli za chama na utunzaji wa taarifa zao kwa usalama zaidi.
Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Sokoine John Kagari kutoka hapa wilaya Chato, tukiwa katika mazingira yenyewe ya SACCOS, chama cha ushirika. Kwa kweli mimi naliunga 100% hilo swala, maana ni swala la kimfumo. Kwanza, faida ya kwanza ni kwamba pesa zetu zinakuwa katika hali ya usalama 100%. Lakini pili, lazima uende na teknolojia ya kisasa. Dunia inapokimbia kwenda mbele, wewe na wewe mnatakiwa mkimbie kwenda mbele ili kuwa pamoja na wenzio. Hautakiwi kujitenga na wenzio. SACCOS hizi na sayansi na teknolojia lazima ziende pamoja, kwa maana ya kwamba amesema kwamba majina yote wajisajili, wajumbe wote, wanachama wote wajisajili kwa njia ya mfumo dijitali. Ni sawa kabisa 100%. Lakini pia pesa zote zinazotolewa katika vyama vya ushirika vitolewe kwa njia ya mfumo, maana binadamu wote sio wema. Unaweza kuwa tumeanzisha kitu kwa malengo mazuri, kwa malengo mema, lakini siku ya siku kuna baadhi wachache wakatukwamisha.
Kwa majina naitwa Mwalimu Fausta Salvatori. Kwa kweli SACCOS ya walimu ni msaada mkubwa sana kwa walimu, kwa sababu kabla haijafika walimu wengi tulikuwa tunaenda kwenye mashirika binafsi, hasa kwenye mikopo umiza, na hatimaye wanakusanya kadi zetu za benki na kukaa nazo. Hivyo hii SACCOS imetusaidia sana, kwa sababu sasa mwalimu anapopata changamoto kidogo anaenda SACCOS, anachukua kiasi anachohitaji Na anarudisha kwa wakati. Kwa ujumla kabisa, nipende kuwahusia hata jamii nzima ya wilaya ya Chato pia na mkoa mzima wa Geita kwamba SACCOS ya walimu ya Chato ipo vizuri, tunawakaribisha sana. Kama ni pesa zipo za kutosha, unapata mkopo kwa wakati kamili na unaenda kutimiza majukumu yako, hasa kipindi hiki cha kulipa karo za watoto, pesa zipo. Kwa hiyo nipende kuambia jamii nzima ya Chato, si kwa walimu tu, hata na watu wengine wanaruhusiwa, wafanyakazi wote wanaruhusiwa kujiunga na SACCOS ya Chato.
Mimi ni Mwalimu Sililo Ngasa Stefano, mwalimu mstaafu. Kutana SACCOS hii imekuwa ni kichocheo kizuri na mafanikio makubwa kwa wafanyakazi hasa walimu katika wa wilaya ya Chato. Chama chetu, chama cha Chato Teachers SACCOS, kwa kweli kimetusaidia sana. Kimesaidia sana na mpaka sasa hivi tunapata faraja sana. Tuna kila kitu tunachopata, tunapotaka kuhitaji kitu chochote sisi wenyewe tunajiamulia wenyewe kama leo tufanye nini. Na bahati nzuri sasa tulikuwa kwenye tumo kwenye jengo la kodi, lakini kwa sasa tunajenga ofisi yetu ambayo itakuwa inatuunganisha sisi moja kwa moja. Na hapa ni faraja kubwa, na tunawaomba basi walimu wengine wote kwa wito ndio wanaotaka kuomba angalau tujiunge, kila hasa walimu wanaoanza kazi basi waitambue hii SACCOS kwamba ni moja ya nguzo kubwa sana itakayowasaidia katika kazi zao. Naomba tafadhali sana msije mkaona kwamba labda kuna adha fulani. Taratibu zote zimewekwa vizuri, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kweli mambo yote yanakwenda vizuri. Tunamshukuru sana kwa kweli mambo, mipango yote, na pia napenda kuishukuru bodi ya Chato Teachers SACCOS.
Kabla ya mkutano huo, pia wanachama wa SACCOS ya walimu wamefanya matendo ya huruma kwa kugawa sabuni na mafuta kwa wagonjwa waliolazwa katika hospitali ya wilaya ya Chato, vyote vikiwa na thamani ya shilingi 500,000. Ni mkutano wa 16 wa SACCOS ya walimu ambapo pamoja na mambo mengine vyama vya ushirika wilayani hapa vimetakiwa kujiunga kwenye mfumo wa TEHAMA ili kuweza kutunza usalama wa taarifa za wanachama wao. Nikiripoti kutoka hapa wilayani Chato mkoani Geita, mimi ni Pasco Musa.